Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze tiba ya magonjwa kama matatu hivi. Ya kwanza kabisa tunaenda kutatua tatizo la appetite au tunaita uchu, kukosa hamu ya kula. Lakini pia tunaenda kutatua tatizo la upungufu wa damu, sickle cell anemia, na pia tunaenda kutatua tatizo la vidonda vya tumbo kwa wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Sasa hapa kuna mchanganyiko wa vitu kama vitatu hadi vinne. Hapa kuna unga wa watu au fenugreek, ni nzuri sana katika kutatua tatizo la appetite. Hata yenyewe ukitumia kama yenyewe itakusaidia sana. Yaani unachukua kijiko kidogo cha sukari kama hii hapa, basi kwenye glass moja ya maji ya moto itakusaidia sana. Unatumia kutwa mara mbili. Lakini pia kwa upande wa vidonda vya tumbo, watu inafanya vizuri sana. Inafanya vizuri sana hasa ukichanganya na unga wa black seed au habat soda. Ni nzuri sana katika kutatua tatizo hilo. Na pia tuna unga wa mbegu za papai kama inavyoonekana tumeweka humu, pia tunaenda kutumia, na tuna maji yetu hapa, inatakiwa upate maji ya moto. Lakini pia tuna asali. Sasa kwa kutibu hayo magonjwa yote, yani appetite, lakini upungufu wa damu na vidonda vya tumbo, basi unachotakiwa kufanya, unachukua unga wa watu kidogo sana kama unavyoona, unaweka kwenye maji yako ya moto, alafu unakuja unachukua unga wa habat soda, unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari kama inavyoonekana, unaweka humo ndani, alafu unakuja unachukua unga wa mbegu za papai. Unga wa papai unachukua kijiko kimoja cha sukari unaweka, alafu unakuja unachukua asali kijiko kidogo, kimaana kijiko kidogo cha sukari kimoja tu alafu unaweka kwenye maji yako ya moto, unakoroga vizuri. Basi huu mchanganyiko inatakiwa upate haya maji kama inavyoonekana, glasi moja kutwa mara mbili mpaka pale utakapopona magonjwa hayo. Kwa wewe unayekosa appetite, kwa wewe ambaye una tatizo upungufu wa damu, unachoka choka sana, na kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni nzuri sana kama utachanganya black seed pamoja na watu na mbegu za papai. Utatumia ndani ya miezi mitatu ikiwezekana, au mpaka pale utakapopona. Nenda muda mrefu ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo andaa unga zako vizuri, zitunze vizuri na uanze tiba. Huu mchanganyiko utaanza kuona hata vitu vingine vinakaa sawa katika mwili wako na utapata matokeo mazuri sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usikose video nyingine ambayo naenda kuelekeza tiba ya presha, kifua au mafua makali, mapafu pamoja na uzazi kwa kina baba. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na karibuni sana.